Former Deputy President Rigathi Gachagua has found himself in a hard place, if I'll have to call it again. But I like the way he's handling this situation. You see, when you want to climb to a political mileage, you want to reach a very bigger seat in the country like presidency or deputy president, you have to know how to manage your people. Now, Deputy President Rigathi Gachagua has been saying that he is the unifying factor of people from Mount Kenya. And at the same or for the same reason is the reason as why he registered his party called DCP. Now, people like Justin Muturi, people like Kimunya have come up and they say that they also have their chama, like PNU, they have their own chama like DP of Justin Muturi, and they want Rigathi Gachagua, especially because he is the one whom has numbers in Mount Kenya regarding to party affiliation, that these people now should sit down and agree on something called zoning. Now, people like Justin Muturi come from Mount Kenya East and Kimunya also from Meru. Now, they feel like lazima tuchukue mwanasiasa fulani ama lazima tukubaliane kuweka zoning kwamba hii ni place yangu, wewe usilete mtu mwingine tumchague. Na hii story pia vile vile niliona na ODM walikuwa wameanza kuzungumza kwamba UDA, despite the fact that wako ndani ya broad based government, UDA iwachiwe ngome zake, iweke its own people. ODM pia vile vile iwachiwe pahali pake, iweke its own people. You remember the time whereby Ong'ondo Were died and there were by election at the area, kulikuwa kumeanza rumors ya kwamba at least kuwekwe mtu ama candidate wa UDA, which the people from ODM wakiongozwa na Gladys Wanga wakapiga au wakapinga sana. Now this has gotten my attention and I feel like us as Kenyans, we need to talk about this because Kenyans are the one who chooses their leaders. Despite the fact that we have leaders, we have the president, deputy president, we have leaders from Mount Kenya, we have leaders from the coast, we have leaders from the western region, does not mean that this politician or this leader is the one who should be deciding the person that you're supposed to vote in. Na unajua kuna watu fulani mtapingana na mimi because of this, because you like it. Let's say wakati Raila Odinga alikuwa kwa hai, akisema ni huyu jamaa, akishamuinua mkono ni hivyo mnamchagua. Rigathi Gachagua akisema tunachagua huyu, tukishamuinua mkono ni hivyo. What if Rigathi Gachagua, what if President William Ruto, what if Edwin Sifuna has told you to choose this person, and in that manner yeye ndo anaona uzuri wa huyo jamaa, nyinyi hamuoni? What if they are trying to protect and serve their own interest and not the interest of normal mwananchi? And I've seen Rigathi Gachagua say it very clearly that of course the person that we're supposed to focus to remove on office, President William Ruto. Lakini these other seats, watu waingie kwa kiwanja wamenyane, watu wauze sera, yule ambaye watu wataona sera yao ni vizuri, bas achaguliwe. And by the way, me, I support that one. To some extent I never agree with Rigathi Gachagua to some things, lakini this one, this guy has nailed it. Hii mambo ya kusema ati sasa hii ni Nairobi, so hapa ni kwa ODM ama hapa ni kwa Linda Mwananchi. No, no, no. Mwananchi mwenyewe ndo ana decide. There are people who can choose their MCAs, wanakaa nao pale mtaani. Huyu anajua huyu ni MCA wangu, huyu anajua huyu ni MP wangu. And that is the good thing and beautiful thing about democracy. Now I know people who understand siasa vizuri sana, they will come here and start telling me, unajua Isoe, watu wakichaguliwa, unajua kama president anahitaji numbers pale kwenye bunge, so he needs to do zoning and ensure that ama anahakikisha kwamba anaenda pahali pengi ili apate kura mingi. And the beautiful 50 hiyo ndio inaweza fanya pia parliament iwork. Hebu piga hesabu, let's say in parliament tuko na let's say 50 MPs from Linda Mwananchi, 50 from DCP, 50 from UDA, 50 from DP, 50 from DAP Kenya, 50 from all these parties, wote wameingia huko kwenye bunge. You know, these people trying to control them, to micromanage them, vile ambavyo tulikuwa tunasikia kuna watu walipewa mlungula ndo wakatoa Deputy President Rigathi Gachagua ofisini. Haingewezekana. It is something that itakuwa ngumu kidogo because Each person ana represent different perspective, different interest from normal mwananchi to the chama and everything. Lakini kama chama iko na wabunge, let's say, 250 hapa nchini Kenya, chama iko na wabunge 250 na hao wote wanachama wote ni wa UDA ama wa DCP. When Rigathi Gachagua speaks or he says, "I want this to happen," it will happen because hakuna mtu mwenye atampinga sana. But if you have different people hapo hivyo kwa bunge, it will be people will do what they were sent to do hapo hivyo kwenye bunge rather than doing what their master is telling them. Tell me, what do you think about this? Are you a pro-zoning person ama wewe ni mtu bana watu waingie kwa kiwanja bana watifuane mavumbi? My name is Stephen Sisai.